Mwendelezo wa timu hadi sasa hivi hauridhishi, pointi chache sana na duru la pili ndio linakaribia kuanza hivi. Jambo limekaaje?
Ni kweli unalozungumza. Kwa tuna mwanzo mzuri mpaka sasa hivi bado mwendelezo sio mzuri, lakini hichi kipindi ambacho tumepumzika hapa ni kipindi ambacho cha kujiandaa, kwa sababu tuko chini. Kama tuko chini inahitaji nguvu sana, yani nguvu ya hali ya juu kuweza kuhakikisha kwamba timu tunaitoa huku chini. Kwa hiyo mimi nadhani kikubwa ni kuwa pamoja, viongozi wetu wako pamoja na sisi, tunatuunga mkono, nguvu ni kubwa, makocha wetu tunaturekebisha pale ambapo tunakosea, na sisi wenyewe kama wachezaji tunapokea yale ambayo tunapewa. Kwa hiyo mimi na imani kwa uwezo wa Mungu, kwa haya ambayo tunayapata, basi na imani timu tutaitoa huko chini, tutakaa nafasi nzuri tu inshallah.
Kwa matarajio ya wana KMC mwisho wa msimu ipoje?
Matarajio ni kuhakikisha kwamba timu inabaki ligi kuu. Hayo ndio matarajio yetu.
Ndio. Matarajio bila mikakati hayaendi. Mikakati yenu ipoje?
Mikakati ni kufanya mazoezi kwa bidii, au sio bana? Kuhakikisha kwamba tunapendana, tunakuwa pamoja, kwamba kile ambacho tunaelekezwa na walimu wetu tunakifanya kwa 100%. Hiyo ndio mikakati yetu.
Pengine reaction baada ya kupoteza kwa mchezo inakuwaje huko dressing room?
Haiwezi kuwa nzuri hata siku moja. Yaani hiyo kawaida yani. Kupoteza mchezo huwezi kuwa na furaha, umeona? Na kwa kwamba hali inakuwa sio nzuri nyumbani. Mchezo kiujumla inakuwa sio nzuri hata kiakili, lakini ndio hali ya mchezo wakati mwingine inatokea. Kwa hiyo tunaipokea, mwalimu anatu please, tunakuwa calm, tunahakikisha kwamba mchezo unaofuata tuweze kupoteza.
Pengine kabla ya kuingia kwenye mchezo husika huwa mnaambiana nini wachezaji kama wachezaji?
Wachezaji kama wachezaji tunapeana hamasa. Tunapeana hamasa kwamba tukielekea katika mchezo kwamba tunapeana nguvu sisi wenyewe kwamba kuona kwamba jamani mchezo tunatakiwa tushinde. Kwa kama tunatakiwa tushinde tutekeleze majukumu kila nafasi, nafasi ya beki, nafasi ya kipa, striker, midfield, kila department itekeleze wajibu wake ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Pengine baada ya kutamatika ule mchezo Yanga amepoteza goli nyingi sana sana sana. Wewe kama wewe, kipi ulikuwa unafikiria tu baada ya kupulizwa kile kipenga cha mwisho kusema bana mpira umeisha?
Hakuna cha kufikiria zaidi kwamba tumefanya makosa, tumeadhibiwa.
Ndio.
Kwa kama tumefanya makosa, kuhakikisha kwamba makosa tunapunguza kama sio kuyaondoa kabisa, ili kuweza kuhakikisha kwamba hawezi kujirudia na tuweze kufungwa kwa wepesi.
SHEMVUNI, Ni striker gani ambaye umekutana naye msimu huu kwa sana?
Naam. Kanisumbua sana. Striker da, hadi nifikirie tena kwa kweli. Hadi nikae nifikirie kwamba nani kanisumbua leo. Basi ndio hivyo.
Na timu gani ambayo ulikutana nayo ilikuwa ni ngumu kwa upande wako wewe? Yaani hata ufanyaje ulikuwa unaona anakuja.
Mimi nadhani michezo ilikuwa migumu tu yote kwa sababu tulicheza, tulipata nafasi, lakini sisi kwetu ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo kule kukosa sisi nafasi kwamba hatujashinda ndio ugumu ambao unatokea. Ushaelewa? Kwa hiyo sisi tukienda katika mchezo tukiwa hatujapata matokeo basi inakuwa ni ngumu tu.
Kwa jambo la kuwa gumu.
Yaani inakuwa gumu sababu hatujapata matokeo, sasa inakuwaje rahisi?
Bwana SHEMVUNI, niweke bayana kwenye swala moja.
Ni ngumu. Ndio.
Wakati mkicheza na Yanga mnaonekana tepwea sana kwenye mechi za hivi karibuni, ila mkicheza na Simba sasa matokeo yake yanakuwa ya kuungaunga 2-1, 1-1, 2-2. Hili swala linatokana na nini?
Mimi nadhani hii ni ligi, au sio?
Ndio.
Kama ni ligi, sisi tunajiandaa na timu zote. Simba, Yanga, Azam, timu nyingine zote hizo, Mashujaa, JKT. Sisi tupo katika ligi, tunajiandaa na mechi zote. Hiyo ambayo itatokea kwamba sisi tumecheza labda tumekuwa juu ya kiwango, inatokea kwa sababu ni plani za mchezo. Wakati mwingine plani za mwalimu huyu na mwalimu huyu zimeenda tofauti. Kwa hiyo wakati tunaenda kupambana pale, huenda plani yetu sisi ikawa iko nzuri zaidi, umeona? Lakini hakuna haja eti kwamba eti kuna game tunaikamia mtu mwingine atumkamia, hakuna. Kwa sababu sisi tunajiandaa na ligi nzima, hatumkamii mtu wala sisi tupo kwa ajili ya kuinusuru timu yetu. Kwa hiyo hatumkamii mtu kusema kweli.
Kama utapewa nafasi ya kuchagua mchezaji nje ya KMC ambaye unataka ucheze naye, utachagua mchezaji gani ambaye unataka kucheza naye nje ya KMC?
Ambaye nataka yote tu Mungu ambaye atajalia wepesi basi nitacheza naye.
Ni mchezaji gani role model wako unamtazama ndani ya ligi kuu ya NBC?
Mimi nawatazama wote kusema kweli. Wote ambao wanacheza nafasi yangu Ya beki haswa, au sio? Mimi nawatizama, yani hata awe mtoto hivi. Unajua katika kutizama ni role model, mara nyingi ndio unaweza kuwa na role model, lakini mimi naamini kwamba kila mtu ni special, alafu ana kitu ambacho Mungu kamjalia. Kwa hiyo kila kitu ambacho anacho mtu unajua kwamba yule ana udhaifu huu, ana mazuri haya. Sasa kile ambacho ni kizuri kwake, hicho ndio mimi role model wangu, hicho hicho. Kwa hiyo wote ambao wanacheza nafasi yangu ya beki, mimi naangalia kile kitu cha ambacho ni kizuri kwao, hicho ndio role model. Kwa hiyo mimi kila mtu ambaye ana nafasi yangu role model.
Kabla ya kujiunga na KMC huko nyuma ulishawahi kupita katika klabu ya Kagera Sugar kama sikosei. Ipo sawa eh? Yes. Mazingira yapoje ya KMC, Kagera Sugar? Mazingira ya utendaji.
Utendaji timu zote zinafanya utendaji mzuri tu. Najitahidi, viongozi wako vizuri. Zinahakikisha kwamba swala yote ambayo mchezaji anatakiwa kuwa nayo basi anayapata kwa wakati. Kwa mambo mengine ni mambo madogo madogo tu, sio makubwa sana, lakini uko vizuri tu.
Wewe unadhani ni kitu gani ambacho kinawaangusha KMC tangu msimu uliopita mlikuwa mnaokota pointi kwa kusuasua mpaka kufikia msimu
Msimu uliopita sio kusuasua, tulikuwa tuko vizuri tu, ni kama mechi ni kadhaa tu, lakini tulikuwa tuko vizuri tu. Umeona, mimi nadhani ni sehemu tu wakati mwingine inatokea tu.
Ups and down.
Up and down za kimchezo, up and down zile. Kwa hiyo zile zikitokea wakati mwingine zinafanya kwamba onekane kama timu mbona hivi, lakini kama timu lazima ijiulize pia kwa nini inatokea hivi kila muda. Umeona? Kwa hiyo tukikaa tukijiuliza tutajua tu kwamba tunapokosea ni wapi, tunatakiwa turekebishe wapi ili kuhakikisha kwamba hii hali haitokei yani.
Pengine tuseme KMC tunabaki Premier.
Kwa uwezo wa Mungu inshallah. Kwa uwezo wa Mungu tunabaki.
Bwana, wewe bwana Shemvuni, ushawahi kuchoma?
Naam. Kuchoma
Kuchoma goli?
kwa msimu huu au katika karia yangu mpira?
Msimu huu.
Msimu huu
Yaani ushawahi kufanya mistake ukajisi umefanya mistake afu wenzako hawajakupa?
kimistake
Always.
unafanya inatokea, inatokea unafanya mistake inatokea.
Pengine reaction ya kapteni, wachezaji wenzako pamoja na benchi la ufundi baada ya kupiga labda pasi fupi haijafikia golikipa afu ikafungwa inakuwaje?
Kwa pale pale mchezoni au sio?
Je, mchezoni
Mchezoni pale cha kwanza kapteni au sio? Kama ni kapteni ni mchezo ushatokea pale ndani. Hata ukijilaumu haiwezi kujirudia. Ushaelewa? Kwa hiyo kama ukiendelea kujilaumu maana yake kwamba mchezo labda kama imetokea dakika ya 5 au ya 10, ukiendelea kuwa down inamaanisha unaweza ukasababisha makosa zaidi.
kapigwa la pili.
Kwa hiyo unachotakiwa wewe, hata kama lile kosa limetokea na umeona kabisa ile kosa mimi nimelifanya, hautakiwi kuwa down. Ukiwa down alafu ni kapteni, maana yake wenzako wote wanakutazama wewe. Lazima wewe uamke kwa pale na uwainue wenzako kwamba bwana, inawezekana, mpaka mwisho filimbi fanya ipigwe. Mwisho mwalimu ataona, mtazungumza, mtafanya analysis za mechi, itazungumzwa kosa ambalo umelifanya na wewe mwenyewe utajua kwamba ni kosa nimelifanya. Maisha mengine yataendelea. Lakini ukisema kwamba uliweke kichwani, umekosea, uliweke kichwani, manake za mchezo kwamba mnatakiwa labda mshinde, mmefungwa mapema, mnatakiwa mje mchomoe muongeze, timu ya down kabisa, ujeza mkaongezwa la pili la tatu, mechi itakuwa imeisha hapo. Lakini mnaweza kwamba umekosea, mnanyanyuka tena, mnaanza tena. Kama mechi imeisha hivyo hivyo, makosa yanatokea kibinadamu. Kwa hiyo ni mchezo.
Bana, tunataka tufanye challenge.
Ndio.
Kelvin Tondi anavaa jezi namba
Tondi. Tondi anavaa namba 50.
Hans.